Mimi nikilala kwenye kitanda, mwenzangu analala chini. Baba, mimi nitaishi maisha hayo mpaka lini?
Ulimkosea?
Sikumkosea
Kwa nini atoroke kwa kitanda?
baba, hata sijui tabia hiyo ameitoa wapi yule mwenzangu.
Sasa nasema hivi kijana, wewe umekuja hapa kunitusi, si ndio?
Naam baba. Hapana baba, sijakuja kutusi mzee.
Eh?
Baba, mimi ninachotaka tu ile mahari ambayo nilikupatia, naomba mzee unirudishie hata nusu.
Ndio. Kwenu umefundishwa kweli na babako na mamako?
Ndio nimefunzwa baba, lakini nina matatizo.
Mbona unakuja hapa kwa nyumbani kwangu utaka kunikosea adabu?
Baba, wewe pia ni mzazi wangu, nyinyi ni wazazi wetu.
Na kwa nini umekuja peke yako? Huyu mbwa mwenzio yuko hapa eh?
Baba, nisikize kwanza mimi. Huyo mwenzangu tutaongea mambo yake baadaye, lakini baba nakwambia nisaidieni ile mahari ambayo mmetoa, nirudishieni hata nusu.
Mimi nataka huyu mbwa mwenzio aje hapa aelezee, ndio niweze kutatua hili tatizo, kwa sababu hata wewe umenikosea tayari. Kulingana umekuja umelala nyumba moja na mkwe wako, hiyo ni makosa. Sasa nataka wewe bibi yako afike hapa.
Mama, ongea na baba.
Mume wangu, mi nataka tuyaache haya mambo mpaka huyo mwenzake akifika hapa tuje tuyazungumze, tujue tatizo, kwa sababu wanadamu hawako kamili.
Ndio, ndio,
Tuweza kumsikiliza huyu baba akawa yuongopea.
Hawa watu hawanijui kabisa, tena hawanijui kabisa, lakini sasa hivi watanijua kwa sababu nimefika hapa kijijini. Watajua kama mimi ni paka ama mimi ni chui. Mimi nitatafuna. Huyo hapo.
Afika.
Mbona una watoto wawili wewe?
Mimi ndio nikataka.
Huyo mwingine mbona yuko wapi?
Mtoto fisadi huyu jamani.
Mpumbavu wewe, umefika hapa kwetu vipi?
Si ni nyumbani hapa?
Hapa ni nyumbani kwenu wewe.
Wazazi wako ni wazazi wangu pia.
Ni wazazi wako hao. Ungejua thamani ya wazazi wangu, ungenifanyia hivyo unavyonifanyia.
Mimi najua thamani ya wazazi wako, ndio maana nimekuja hapa.
Umekuja hapa kufanya nini? Mama amefanya nini hapa huyu?
Hebu kaa mwanzo mwanangu hapo, kwa sababu mwenzako amekuja hapa ameongea, umemkosea.
Kaa, kaa hapo, kaa.
He? Mama, kumetokea nini huko nyumbani?
Mama, mimi sina kosa lolote, ila huyu mume ni mwanahisani mkubwa. Toka hapa, sura yako mbaya.
Mama, unamuona huyu?
Hebu kaa mjukuu wangu.
Mama, unamuona mwanao?
Hapa hatukuja kwenye vita, hapa tunataka suluhisho.
Suluhisho gani mama?
Mama mwenzako amekuja hapa ametoa malalamiko.
Kwamba
Mwenzako yasema yeye walala kitandani, wewe walala chini mama.
ni muongo mama, ni muongo.
Hilo tatizo hilo.
Wewe ulilala na mimi lini wewe?
Mama, mambo yake ni hayo hayo, ukiongea naye na kwa mkali.
Muone kwanza mama, sikwambie lolote huyu. Kwanza wewe ana watoto, una watoto wewe? Una watoto wewe?
Watoto si hao? Si ndio watoto?
Ingekuwa ni watoto wako ungewalisha.
Baba, mwanao mambo yake ndio hayo hayo ninayokuambia.
Ndio baba.
Badala ya kukaa kutusikiliza anakuwa mkali.
Baada ya wewe na yeye mwenye makosa ni nani?
Ni wewe baba.
Mwenye makosa ni huyu.
Eh?
Mwenye makosa ni huyu.
Hata wewe uko na makosa, umekuja kunikosea adabu.
Kwanza toka hapa, toka
Mama, mama,
Eh?
Naam
mwanahisani.
mimi ninachotaka mama, unirudishie mahari.
baba. Ndiyo mwanangu.
Ile pesa ninayotoa.
Mahari, mahari ya nini?
Hapa hakuna cha mahari mzee.
Mahari ya nini wewe?
Wewe umekuja kunikosea adabu, si ndio? Eh?
Haya, acheni mume wangu.
Wewe umekuja kunikosea adabu.
Acheni, acheni
Wewe.
Piga mzee.
jamani.
Wewe umekuja kunikosea adabu.
Acheni mume wangu jamani, mwache.
Umekuja kunikosea adabu.
Kwanza watoto jamani, wastaarabu.
Eh? Mimi nitakumaliza.
Haya, mwache. Haya. Sijui nini kimemkumba huyu mwanangu, lakini kama mama nitachukua jukumu langu kumrekebisha mwanangu arudi kwenye ndoa yake salama. Uvumilie, kuna raha, kuna karaha. Usione mimi mama yako naishi na babako kona napata raha. Kuna maudhi pia ndani ya nyumba, ni uyavumilie mwanangu.
Mama, kweli usilojua ni usiku wa giza.
Ukubwa ndio huo. Yataisha mwanangu.
Mi nashangaa kabisa, yaani natoka mjini naja kwetu napata mume wangu amekalishwa kitako na wazazi wangu kwa ajili yangu mimi, eti nimemkosea, badala yeye ndo amenikosea mimi. Alafu la kunishangaza zaidi anataka mahari. Bado hajanijua mimi Aida.